Ukiona ulinzi ni mkubwa basi usalama ni mdogo. Ninakukaribisha katika chaneli ya SukaTube. Kwa wakati huu utakwenda kuwafahamu wanamuziki wanaoongoza kwa kuwa na ulinzi mkali au bodyguards wengi katika bara la Afrika mwaka 2023. Ungana nasi kwa kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kuburudika. Ninayekuwasilishia ripoti hii ninaitwa Francisco Masangwa. Jambo la kwanza kulifanya unapokuwa au unapokwenda mahala popote ni kuhakikisha usalama katika eneo hilo na usalama wako wewe mwenyewe. Jambo hili limewafanya wasanii wengi hivi sasa kuwa na ulinzi na kutembea na bodyguards wengi ili kujihakikishia usalama. Na sasa ninakujuza wasanii kutoka bara la Afrika wanaoongoza kwa kuwa na ulinzi mkali, yani bodyguards wengi. Namba 10, Harmonize kutoka Tanzania. Rajabu Abduli Kahali anayejulikana kwa jina lake la kisanii Harmonize amezaliwa Machi 15 mwaka 1994. Ni msanii wa Bongo Flava, mwimbaji, mtunzi wa nyimbo na mjasiriamali. Pia ni mmiliki wa record label ya Konde Gang. Namba 9, Fally Ipupa kutoka Kongo. Fally Ipupa Nsimba anayejulikana kwa jina lake la kisanii Fally Ipupa amezaliwa Disemba 14 mwaka 1977. Fally Ipupa ni mwimbaji, mtunzi wa nyimbo, dansa, mpiga gitaa na mtayarishaji wa nyimbo kutoka Kongo. Kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2006 alikuwa mwanachama wa Quartier Latin International, bendi ya muziki iliyoanzishwa mwaka 1986 na Koffi Olomide. Namba 8, WIZKID kutoka Nigeria. Ayodeji Ibrahimu Balogun anayejulikana kama WIZKID amezaliwa Julai 16 mwaka 1990. Ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka Nigeria. Mtu mashuhuri katika tasnia ya muziki wa Afrobeat. WIZKID anachukuliwa kuwa mmoja wa wasanii wakubwa na mashuhuri zaidi wa Kiafrika wakati wote. Alianza kurekodi muziki akiwa na umri wa miaka 11 na akatoa album aliyoshirikiana na Glorious Five, kikundi ambacho yeye na marafiki zake kadhaa wa kanisa waliunda. Mnamo mwaka 2009, WIZKID alisaini mkataba wa rekodi na Banky W Empire Met Entertainment EME. Baadaye alipata umaarufu baada ya kuachia wimbo wa Holla at Your Body, wimbo wa kwanza kutoka kwa albamu yake ya kwanza ya studio Superstar mwaka 2011, ambayo pia iliibua nyimbo za Tease Me au Bad Guys na Don't Dull. Namba 7, Don Jazzy kutoka Nigeria. Michael Collins Ajereh anayejulikana kama Don Jazzy alizaliwa Novemba 26 mwaka 1982. Don Jazzy ni mtayarishaji wa rekodi kutoka Nigeria. Yeye ndiyo mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Mavin Records. Namba 6, AKOTHEE kutoka Kenya. Esther Akothee anayejulikana zaidi kama AKOTHEE amezaliwa Aprili 8 mwaka 1983. AKOTHEE ni mwanamuziki wa Kenya na mfanyabiashara. Yeye ndiye mwanzilishi wa AKOTHEE Safaris, kampuni ya utalii iliyoko nchini Kenya, AKOTHEE Foundation, shirika la hisani, na Akinotela na AKOTHEE Homes, biashara ya mali isiyohamishika. Namba 5, BURNA Boy kutoka Nigeria. Damini Ebunoluwa Ogulu anayejulikana kama BURNA Boy amezaliwa Julai 2 mwaka 1991. Ni mwimbaji, mtunzi na mtayarishaji wa nyimbo kutoka Nigeria. Alipata umaarufu mnamo mwaka 2017 baada ya kuachia wimbo wake wa Like to Party. Mpaka sasa ana nyimbo nyingi na anaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya muziki. Namba 4, SARKODIE kutoka Ghana. Michael Owusu Addo anayejulikana kama SARKODIE amezaliwa Julai 10 mwaka 1988.
Sarkodie ni mwanamuziki wa rapa, mtunzi wa nyimbo na mjasiriamali kutoka Ghana. Michango yake katika tasnia ya muziki ya Ghana imemletea sifa kadhaa, ikiwa ni pamoja na kutangazwa mshindi wa kwanza wa msanii bora wa kimataifa wa Afro wa BET katika tuzo za BET Hip Hop za mwaka 2019. Pia anachukuliwa kama mmoja ya wafuasi wakuu wa aina ya dansi ya Azonto na mmoja wa wasanii wa rap wa Kiafrika waliofanikiwa zaidi wakati wote. Namba 3, STONEBWOY kutoka Ghana. Livingstone Etse Satekla anayejulikana zaidi kwa jina lake la kisanii STONEBWOY amezaliwa Machi 5 mwaka 1988. STONEBWOY ni mwanamuziki wa Afro pop na reggae kutoka Ghana. Namba 2, Davido kutoka Nigeria. David Adedeji Adeleke ambaye kitaalam anajulikana kama Davido amezaliwa Novemba 21 mwaka 1992. Davido ni mwimbaji, mtunzi na mtayarishaji wa nyimbo kutoka Nigeria. Alizaliwa Atlanta, Georgia, Marekani na alilelewa Lagos, Nigeria. Alianza muziki wake kama mwanachama wa kikundi cha KB International. Davido alisomea usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha Oakwood kabla ya kuacha shule ili kufanya muziki. Alipata umaarufu baada ya kutoa Dami Duro, wimbo wa pili kutoka kwa albamu yake ya kwanza ya studio, Omo Baba Olowo. Namba 1, Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Nasibu Abdul Juma Isaac maarufu kwa jina lake la kisanii Diamond Platnumz ni msanii wa Bongo Flava, dansa, mfadhili na mfanyabiashara. Diamond ndiye mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa lebo ya WCB Wasafi Record, Wasafi Bet na Wasafi Media. Diamond Platnumz amepata wafuasi wengi katika Afrika Mashariki na Kati na ndiye mwanamuziki anayeongoza kwa kuwa na ulinzi mkali, yani bodyguards wengi katika wanamuziki wa bara la Afrika mwaka 2023. Ni hayo machache kati ya mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama SukaTube.